Neema na kibali ya kusimama hapa. Amen.
Amina.
Tupo pamoja waombaji. Najua leo ni siku ya nani? Ni siku ya maombi, si ndio? Na kama ni siku ya maombi, kuna vitu kutembea na maombi. Na waliosoma neno la Mungu, alitusomea mama yetu mhubiri, alisoma 118 mstari wa 8 kitabu cha Zaburi.
Mstari wa 8. Ndiyo.
Amen.
Amina.
Sasa akasema hivi, usikimbilie nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Na mimi hapa nakuja kuongea na wewe kukuambia kitu kimoja. Usimtafute Mungu wakati unakuwa katika shida. Usitafute Mungu wakati unakuwa katika magumu. Umtafute Mungu kabla ya magumu. Amen.
Amen.
Anayesimama mbele yako anaitwa Mama Raheli ama Rachel, Deborah na Bisheko.
Amina.
Kiniita Rachel, kiniita Raheli, kiniita Rachel, yote ni malugha, ni Kiingereza na Kiswahili yote.
Amina.
Amen.
Amen.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni evangelist kanisani, mimi ni mhubiri, mtembeaji.
Amina.
Maana niko hapa, niko huku, niko huku. Jina la Mungu libarikiwe.
Amen.
Tukapata kaneema kwa kuwatembelea leo, tuongee mawili matatu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mimi nimebatizwa maji mengi. Nasali kwa makanisa zetu Kongo, hapa Uvira, kanisa la CEPAC. Najua Wakongomani wengi walio humu wanajua CEPAC, na wengine wanajua, wengine wa humu wanajua. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Nina ushuhuda, natembea tumbo ikiwa wazi. Nina ushuhuda, natembea tumbo yangu iko wazi, mpaka hivi iko wazi.
Amina.
Ndio maana nakwambia usimtafute Mungu wakati wa magumu, mtafute kabla ungali na nguvu. Amen.
Amina.
Msomaji, utanisaidia kusoma kitabu cha Hosea. Utanisomea Hosea 10 mstari wake wa 12. Kitabu cha Hosea 10 mstari wa 12. Biblia inasema je?
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchukueni udongo wa mishahara yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Amen.
Amen.
Amina.
Tunaenda polepole. Rudia kwa hiyo ya kwanza tu, tufanye nini?
Jipandieni
Jipandieni.
katika haki.
Maana utafute katika haki. Sawa? Jipandieni kitu kia maana mu maisha yako. Upande kitu kitakusaidia. Mwenye aliona maono alisema nini? Nani anaweza kukumbuka maono aliyoyaona mtumishi wa Mungu? Aliona nini? Kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu alikukataza, si ndio neno la Mungu natoka hapo? Mungu alikukataza ukaacha leo, ukapita miaka 5 ukarudia. Napenda naambiaka kila watu hivi, naambiaka watu wote na wanawake. Si kila mtu anayezoea mapambo. Si kila mtu anayeweza kusema ataishi kwa kusuka na kuvaa masuruali. Hivi naeleweka?
Ndio.